U.T.I ni ugonjwa unaoathiri njia ya mkojo ambao husababishwa na bakteria itwayo E. coli. Kulingana na wataalam, mara nyingi huishi kwenye uchengele, yaani sehemu ambapo choo ya mwanadamu hubadilishwa kutoka hali ya uwevu na kushikamana.
U.T.I ni very common na hakuna sababu ni bacteria ambayo iko hapo kwa outside ndio inaingia ndani, inaenda kwa hiyo bladder.
Wanaougua maradhi haya huonyesha dalili kama kukojoa mara kadhaa na hata kupata maumivu wakati wa kupitisha mkojo. Vilevile, matone ya damu yaweza kuonekana kwenye mkojo, huku mgonjwa akihisi maumivu makali chini au kando ya mbavu. Hata hivyo, kwa watoto wachanga ni vigumu sana kuona dalili hizi, japo wazazi wanashauriwa kuwa makini. Kwanza, tazama rangi ya mkojo wa mtoto ili kuona ikiwa na uwekundu au damu, na pia kunusa mkojo huo ili kubaini ikiwa na harufu ambayo si ya kawaida, mbali na kuonyesha ishara za kuwa na maumivu akikojoa. Hii ni pamoja na mwasho kwenye sehemu za siri.
Mtoto akienda haja kubwa anafaa kutolewa diaper mara kwa mara because obviously itaingia akikaa sana.
Wanawake wako katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa U.T.I, hususan wenye ujauzito. Uwezo wa miili ya wanawake wenye mimba kupigana na maradhi wakiwa na ujauzito hupungua kwa kiwango kikubwa. Isitoshe, wanawake hupata maambukizi haya siku chache kabla ya kupata hedhi.
Kwa wanawake our urethra ni kidogo sana, ni 3 to 4 centimeters for a grown up, eh? Na kwa wanaume it's more than 7-10 centimeters. So kabla bacteria ifike kwa bladder ya mwanaume itakuwa imesurvive sana.
Baadhi ya njia ya kuzuia maradhi hayo ni kukunywa viowevu ili kuhakikisha mkojo unasafisha njia hiyo mara kwa mara. Hii ni kando na kuzingatia hali ya juu ya usafi, kujipanguza kwa njia ipasavyo baada ya haja kubwa ili kuzuia kusambaza bakteria kutoka kwenye sehemu ya choo hadi kwenye njia ya mkojo.
Kuna watu wanawake ambao hawajui kuwipe after wameenda choo haja kubwa. Always ni important kuwipe kutoka mbele nyuma. Ukiwipe nyuma mbele unaleta hiyo bacteria ya haja kubwa mbele na inaweza ingia kupatie infection. So unapata pia wale watu ambao hawakunywi maji sana hawakojoi. So bacteria ikiingia hapo itakaa, itapata nguvu ya kukua nyingi. Lakini ukikunywa maji ukiendelea kukojoa kojoa inatoka. So it's very important kukunywa hizo 2 liters ambao tunapatiwa kwa siku.
Mgonjwa anashauriwa kupokea matibabu mapema, kwani usipotibiwa ugonjwa huu huenda ukasababisha madhara zaidi mwilini, kwani bakteria huenda ikapanda na kuvamia viungo vingine vya mwili kama figo.
Ikikaa sana inaweza kwenda kwa figo, na kwa figo pia inaweza kuwa infection kubwa ya figo ambayo hata inaweza kukuua. Na pia kwa watu ambao wako pregnant, it's even more important because inaweza kuja kudhuru mtoto, inaweza kufanya upate preterm labor, uende nini mtoto atoke kabla ya siku yake.
Isitoshe, wataalamu wa afya wanashauri kuwa unapokoga ni muhimu kuosha sehemu ya kwenda haja kubwa ya mwisho ili kuzuia viini vinavyosababisha U.T.I kusambaa. Eunice Omollo, QTV, makala Siha Njema.